Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi ni yule ambaye anauza Matiang'i hapa, na ni lazima utanunua Matiang'i upende usipende.
Hatutanunua.
Bwana Spika, wacha tuende kwa mada. Mimi kwanza nianze na mada ya Gen Z. Niongee na vijana wetu ambao tunategemea 2027. Mmeona leo ambaye mlikuwa mnasema must go. Sasa officially anarudi kazini, ambaye anaitwa Lagat. So ni wazi kuwa hata ukikufa hakuna justice. Tafadhali vijana. So sisi tunawaomba timu Matiang'i, mutulize tu boli, tuende kuonana na Kasongo kwa ballot 2027. Tumuonyeshe njia ya kwenda nyumbani, tuweke mtu ambaye anafaa. Sura ya pesa, Bwana Matiang'i aongoze hii nchi. Vijana, kuweni na amani, na sisi tunawaambia kila siku, don't lose hope kwa nchi yenu. Mkombozi yu njiani anakuja, awafanyie ile yote ambayo mnataka. Si mnasema hamna kazi, mko njaa. Kazi itapatikana 2027, njaa itaisha 2027. Sasa kwa huu wakati miaka 2 tu imebaki, kwani tuna njaa kidogo tu, sababu sisi tunajua, na unajua sisi ni wakulima sana hodari, tunajua mahali chakula itapatikana. Kama ni njaa mtashiba, kama ni kazi tutajua venye mtapata kazi, lakini si kila mtu, ila tutaweza. Bwana Spika.
Swali, Mr. Speaker.
Yes. Mr. Speaker, Honorable on the floor akiclarify.
Yes.
Naomba clarify kwa sababu ile wakati tulikuwa kwa barabara Uhuru Kenyatta akiwa president, Matiang'i alikuwa CS Interior. Na alisema sisi wenye tuko kwa barabara hawezi kawa akiangalia tukisumbua watu kwa sababu watu wengine mambo yao ijawaangalia. Atuambie kwa nini saizi Matiang'i ako kwa barabara, ye naye ni kitu yake gani ijaifanywa?
Mr. Speaker, swali. Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye uko floor. Fred Matiang'i mwenye naongea juu yake Mr. Speaker ni ule mwenye tunamjuanga Mr. Speaker, ama ni Fred Matiang'i mwingine? Mr. Speaker, hiyo ni swali yangu mwenye tumjui Mr. Speaker. Juu ule mwingine kila mtu anajua tabia yake. So aniambie ni Matiang'i mgani Mr. Speaker, simjui maji Matiang'i Mr. Speaker.
Sawa, asante sana Bwana Spika kwa maswali hayo. Nikianza na swali la Omosh, Matiang'i ni yule yule tu, yule yule na yule yule ambaye mnajua ni huyo huyo tu, sababu hii ni Kenya, na kama unajua ambaye hajaua mlete hapa tumuone. Msafi ni nani? Si Ruto aliwaua wakati wa maandamano ya baba? Mlikuwa mnalialia hapa kila siku, mpaka wengine mtukachangia nyinyi pesa mkatoka wapi? Saa hizi mnasema Ruto ni muungwana, hajawahi ua.
Mr. Speaker, swali.
Swali ya huyu mwenzangu anasema Matiang'i mambo ya CS.
Swali ya mwisho.
Bwana Spika, Matiang'i hajawahi simama hata siku moja anaenda kwa maandamano. Wewe niambie siku moja tu maandamano Matiang'i yako. Mtu mwenye tunajua anakuwako kwa maandamano ni former Chief Justice Bwana David Maraga. Lakini Dr. His Excellency Matiang'i, the incoming president, huyu ni mtu wa amani sana. Huyu hataki mambo ya maandamano.
Mr. Speaker, swali.
Bwana Spika.
Swali ya mwisho. Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza tu member mwenye kwa floor mwenye anasema Matiang'i for president.
President.
Kama Mkisii, wacha turudi kwa kabila kidogo. Akona kura ngapi ya kuleta kwa mesa yenye nasema kura yake itashinda kwa president ya Kenya, Mr. Speaker? Asante sana.
Bwana Spika, unajua swali zingine zinanipotezea time. Bwana Spika, nikijibu Omosh na nimemkumbusha Matiang'i ni yule yule. Na nakumbuka Matiang'i Omosh alishikwa wakati wa sijui ni wakati wa Matiang'i. So bwana Omosh, Matiang'i ni yule yule, hajabadilika. Pia atakushika tena ukileta mchezo.
Ama namna gani? Lazima tuambiane ukweli. Mambo ya kura, sisi kama Kisii, sisi hatukutuma Matiang'i akuwe president ama aulize president kama jamii. Wakenya ndio walilia. Wanalia kila mahali, uko wapi Matiang'i utusaidie? Sisi kama Kisii tumekuja tu kuona Matiang'i anataka president. Na sisi tukaona ni mtu wetu, lazima tusukume hiyo gari. Kwani yuko makosa? Nyinyi mmesukuma wenu wameshindwa jameni. Si tusukume huyu tuone kama atapata. Ama namna gani wenzangu? Si mmesukuma wenu miaka nenda miaka rudi ameshindwa. Sasa tusukume huyu tuone kama atapata jameni. Watu wangu wa Nyanza mnakaa aje? Bwana Spika, mimi nataka niongee na Wakenya nikiwa hapa Jacaranda. Kuweni na hope na nchi yenu. Hii Kenya, mtu tu atakomboa hii Kenya ni mtu ambaye anaitwa Matiang'i. Bwana Spika, mimi nakasirika sana wakati watu wanasimama wanasema eti Ruto kura yake isipojaa tutaiba. Uibe kura ya Matiang'i yake ya Mungu. Kura ya Matiang'i. Wewe mama wa Wajir unasema uibe kura eti ya Matiang'i. Hiyo siku ndio utajua Matiang'i ni nani. Bwana Spika, mimi nikisema hapa, hata sisi mkiiba na sisi tutaiba. Iende draw. Mkiiba na sisi tutaiba. Thank you very much.
Order, order.